Baada ya kurejea sasa kwenye nafasi yake ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, Mohamed Dewji akatangaza ile listi ya wajumbe wake ambao watakuwepo kwenye bodi hiyo ambayo alitangaza yeye. Lipo pia jina la Crescentus Magori. Ni ukifuatilia kwenye utambulisho wa watu wengi sana, na hata bado sasa inazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki na wanachama wengi wa Simba Sports kuna namna kama wana matumaini makubwa sana na Crescentus Magori. Lakini kwa upande wako ukiangalia uwepo wa Crescentus Magori kwenye bodi ya wakurugenzi ya Simba, lakini na Abdallah Salim Try Again, unaiona Simba mpya ambayo itakuwa na mabadiliko tofauti na hii misimu mitatu nyuma ambayo haikufanya vizuri?
Mimi nadhani itakuwa na mabadiliko kwa sababu hawa wakati Try Again unajua alikuwa kiongozi mzuri sana huku nyuma. Try Again unajua alianza kukaimu wenyekiti wakati anatolewa Ansi Aveva. Sawa, anashtakiwa Try Again ndo akafanya nini, akakaimu. Sawa, akawa mwenyekiti wa mpito wa kuelekea kwenye mabadiliko, alifanya vizuri. Akaja baadaye alivyotoka ukaandaliwa uchaguzi, ndo akachaguliwa nani? Akachaguliwa Mkwabi. Mkwabi alivyoshika Try Again akatoka akachaguliwa kama mjumbe wa bodi. Sawa? Na wakati huo Crescent Magori anaachia usio, ndo anaitwa Senzo Mbasa Matingisa, yeye anarudi naye anachaguliwa kama mshauri wa nani? Mshauri wa mwenyekiti wa bodi ambao alikuwa anamshauri Mo. Kwa hiyo alikuwepo huku upande wa Mo. Walikuwa wanafanya vizuri, timu ilikuwa vizuri mpaka 21. Umeelewa? Mpaka 21 22 ndio muda wao ulikuwa wa mwisho wakiwa kama wajumbe wa nini wa bodi. Simba ilifanya vizuri sana msimu wa 21 20 ngapi? 22 kama unakumbuka. Sajili zao kwanza zilikuwa ziko bora. Zambia walienda walimchukua Chama, Crescent Magori, wakamchukua na Bwalya. Wakaenda Mozambiki wakamchukua nani? Wakamchukua Miquissone. Wakaenda Azam wakachukua wachezaji wanne, John Bocco nani nani nani. Kamati ya usajili ilikuwa Crescent Magori, alikuwa kama CEO, alikuwepo Kasim Dewji, alikuwepo Mlamung'ambi, yaani kamati yote tunayokutajia, alikuwepo na Nyange Kaburu. Ndio waliohusika na ule usajili, kina Kagere wale, kina umeelewa, kina Kagere, kina Onyango, wote wale usajili wa kina Crescent Magori pamoja nani na marehemu Hans Poppe. Umeelewa? Pamoja na Kayata. Kwa hiyo Simba ilikuwa inafanya sajili zilizokuwa bora kipindi cha uongozi. Kwa hiyo ndio maana mimi sina shaka. Umeelewa? Sina shaka kabisa kwamba Simba itafanya sajili zilizokuwa bora. Kikubwa inachotakiwa ni utulivu. Sema shaka langu mimi, huyu mwenyekiti wetu wa upande wa 51 ndio anakuwa mtu wa kuvuruga vuruga wenzie na mtu asiyopenda ushirikiano na nani na viongozi wenzie. Lakini Simba ina hazina kubwa sana ya viongozi ambao washahudumu kwenye mpira ndani ya Simba, washaongoza mle ndani Fati, wakati inaitwa Fati, kina Adelage, TFF, kina Nyange Kaburu, wale wote washakuwa wajumbe mle ndani ya TFF. Pamoja na kina Kadugura wote wamefanya kazi TFF. Kwa hiyo wale sasa unaweza ukawaita mkakaa nao chini. Alafu nzuri zaidi bosi mwenyewe alishawataja wale kama ni washauri wa bodi, isipokuwa utekelezaji hao walishindwa kufanya nao kazi. Lakini mimi naamini kwa sababu bosi mwenyewe amerudi, wote sasa watarudi, atawakumbatia, watatengeneza Simba yenye slogan ya Simba nguvu moja. Mimi naamini msimu ujao ni zamu yetu, zamu yao imeisha Yanga.
Umewataja usajili wa mtu kama John Raphael Bocco, umemtaja Luis Miquissone, umemtaja Clatous Chama, umewazungumzia kina Chris Mugalu, umemzungumzia Maestro Lalibwaria.
Kuna Lali Bwalya, Chris Mugalu, Lali Bwalya.
Wote hao kwa mujibu wako ni kwamba wamesajiliwa wakati wa utawala wa Crescentus Magori.
Cletus Magori pamoja na mwenyekiti wa bodi alikuwa ni nani? Alikuwa ni mwenyekiti mwenyewe Mo.
Kwa hiyo kurejea sasa kundini kwa Crescentus Magori, kusalia ndani ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wakimsaidia Mohamed Dewji, Salimu Abdallah Try Again na wajumbe wengine kama akina Hamza Johari, ina maana ya kwamba Simba inaenda kurudi Simba bora ya misimu mitatu nyuma ambayo imepita.
Yaani hapo Simba inaenda kurudi bora, isipokuwa angalizo nalitoa. Yaani kuna vitu vinatakiwa virekebishwe. Umeelewa?
Kama vipi?
Ili Simba iende straight tena moja kwa moja. Tunaweza tukafanya vizuri msimu mmoja, msimu wa pili, kama kuna vitu havijarekebishwa lazima vitakuja kuleta tena migongano.
Kama vipi?
Kwa mfano swala la kusajili wanachama wapya ili kipato kiwe cha kudumu. Unapozungumzia swala la mwanachama mpya, kumuuzia kadi mwanachama mpya, tafsiri yake unazungumzia 30,000. Ukipata wanachama 400,000 kila mwaka, una uhakika, sawa, una uhakika wa kupata bilioni 10 na ngapi? 12. Kwa sababu ili kadi iwe hai, mwanachama awe hai, Maana yake anatakiwa alipie kadi yake kila mwaka 30,000. Sio, umeelewa? Kwa hiyo tafsiri yake hapo unaongeza kipato cha nchi. Mpira sasa unahitaji pesa. Umeelewa? Maana yake kila mwaka timu inatakiwa isajili. Timu inatakiwa bajeti hali ya juu. Kwa hiyo ukiwa na wanachama 400,000, tafsiri yake unaingiza bilioni 12. Ukijumlisha na hizi hela za mikataba, tayari ushapata bajeti ya timu. Kwa hiyo bosi anaongeza pale ni kidogo tu. Umeelewa? Alafu pili vile vile swala la hisa za Simba ziuzwe, watu wauziwe hisa zao. Umeelewa? Na vingine hata mchakato nao unatakiwa ukamilike 100%. Huo umeshakamilika, ukae watu wakae kisheria. Mkutano nani ule uwekezaji ukishakamilika pale sasa hata uwezo wa kumlaumu Mo unao. Kwa sababu gani? Umeelewa? Ameshakabidhiwa nini timu kisheria, 49 yake itafanya nini? Itafanya kazi kisheria. Kwa hiyo hapo mimi ndo ninaona kwamba Simba tutajenga Simba iliyokuwa imara, ambayo tena sio ile ya kubahatisha, msimu huu tunafanya vizuri, msimu huu tunapotea. Timu ikishakaa kwenye mnyoko, katiba ikafuatwa, wanachama wakawepo wengi, wanalipia kadi zao kwa wakati, timu inakuwa na pesa. Mimi nadhani kila kitu kitaenda nini? Kitaenda sawa. Haya mambo fulani hajaweka hela fulani, usajili huu sijui nini, usajili, vinakuwa vyote vinafanya nini? Vinapotea.
Kuna wasiwasi mmoja hivi ambao bado upo kwa mashabiki na wanachama wa Simba Sports ambao wao wanazungumzia, wanasema tunaikumbuka kauli ya CPA Isa Masud aliyoitoa mwanzo ya kwamba Mohamed Dewji ametoa bilioni 20 na ipo kwenye akaunti ya escrow, tunasubiri tu mchakato, baadaye itafanya kazi. Lakini baadaye akaibuka akasema pesa ambayo anaizungumzia Mo Dewji ni pesa ya kununulia mboga, pesa ambayo imenunuliwa ndara za marapa ya wachezaji, ndio anataka zikusanywe zile fedha ihesabike bilioni 20. Tunasimamia hapo kwanza. Pili, kuna kauli ambayo alizungumza mwenyekiti wenu sasa wa upande wa 51% kwa maana ya Murtaza Mangungu, ambaye alipohojiwa na kituo kimoja cha radio alisema kama Trageni yeye amemuomba Mohamed Dewji akaimu nafasi yake ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, hayo ni mawazo au ni maoni ya kwake Trageni, lakini kiutaratibu ni kwamba sisi hatutambui hicho kitu, tutaitisha mkutano na atachaguliwa mwenyekiti mwingine wa bodi ya wakurugenzi. Sasa watu wanajiuliza kama kauli ni hizo na tayari Mo alishaunda jeshi lake upande wa mwekezaji, kwa maana hata alipowatangaza alisema anatangaza orodha ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi upande wa mwekezaji, alafu kuna upande wa wanachama sasa 51%. Kazi zitafanyika vipi ndani ya ofisi moja ya Simba Sports?
Ndio tukakwambia yule ana matatizo. Kwanza inavyoonekana Mangungu hata katiba ya Simba haijui. Kwa mujibu wa katiba ya Simba, umeelewa? Mwenyekiti wa bodi anatoka upande wa asilimia 40 na ngapi? 49. Anayemiliki 49 ndio anayetoa mwenyekiti wa bodi. Yeye anapendekeza jina, alafu lile jina ndio linakuja kwenye nini? Kwenye bodi sasa, kwenye kikao cha bodi. Mnaliidhinisha, mnapitisha.
Kwa maana kwamba mwenyekiti wa upande wa 51% yeye anapendekeza, alafu mjumbe wa bodi ya wakurugenzi anachaguliwa na wajumbe mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi anachaguliwa na wajumbe.
Umeelewa? Yeye anapendekeza.
Anachaguliwa na
Yaani anapendekeza, anayetoa jina nani akawa mwenyekiti wa bodi ni mwenye mali yake. Huku sikashauziwa hichi kipande si cha kwake. Hivyo unaweza ukawa mimi unipangisha kwenye nyumba yako, alafu unipangie humu alale nani alale nani, inawezekana? Maana yake ukishanipangisha mimi nishakulipa wewe kodi yako.
sawa, ndani mtaishije humo ndani mtaishije?
Unaelewa?
Hawa wanasema kauli hii, hawa wameshapanga jeshi lao.
Ndio pale mnaishi kwa kufuata taratibu zenu mlizojiwekea. Lakini huyu ndio anaruhusiwa yeye atoe mwenyekiti wa bodi. Hiyo ni katiba ya Simba, na walioijenga na walioitengeneza hiyo katiba ni hao wanachama wa nini? Wa Simba, ndio waliopitisha kwamba asilimia 49 ndio itatoa mwenyekiti wa nini? Wa bodi. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana Try Again, kwa sababu yeye Try Again Mangungu mimi ningemuona wa maana kama angefanya nini? Angemgomea Try Again tangu kipindi kile. Umeelewa? Kwamba bwana Try Again wewe umeoka kuteua, mimi sikutambui. Sasa kwa nini Try Again alipoteuliwa afu yeye alimtambua na akafanya naye kazi? Kwa hiyo huyu anataka kutuletea migongano ndani ya nini? Ndani ya timu. Unajua tatizo la huyu jamaa, hayupo tayari kuiona Simba iko katika resting position. Yaani hataki kuiona Simba imetulia. Anajua Simba ikitulia, katika slogan yake Simba nguvu moja, Simba lazima ifanye vizuri. Sasa yeye anachofanya ni mgongano mgongano, anataka kuwagonganisha watu nini? Vichwa.
Wewe unaweza ukamkataa bosi ambaye watu walimtafuta bosi zaidi ya miaka 6 7 tumekaa tunateseka na Manji. Simba ilikaa miaka 6 tunateseka na Manji. Manji anafanya anavyotaka Yanga. Tukinunua mchezaji akisikia anaenda anatunyang'anya. Tumenyang'anywa Mbwitite Airport ya. Umeelewa? Tumenyang'anya Mistambo, tumenyang'anywa nani ndani, tumenyang'anywa mpaka kesi. Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo yeye anataka kumkorofisha bosi ili bosi akae pembeni. Labda huenda ikawa ana nini? Ana bosi mwingine anataka mlete. Lakini je, hao mabosi tujiulize walikuwa wapi? Wakati Simba inaaswa wao walikuwa wapi? Sisi tunamtambua bosi wetu. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana tunasema katiba na kanuni za Simba zinazungumza kwamba mwenyekiti wa bodi anatoka upande wa asilimia 49. Hizo taratibu anazoweka yeye, hiyo ni katiba yake yeye. Na hata huyo CPA anayesema kwamba Mo hajaweka hela, sawa, Mo hawezi kuweka hela kwenye akaunti ya Simba. Ile akaunti ya escrow iko pembeni ya. Ili mchakato ukishakamilika ndio ile hela inahamishwa huku inaletwa kwenye akaunti ya nini? Ya Simba Sports Club Limited. Lakini kwa sasa Mo alichofanya, jamani, nyinyi mnasema bilioni 20 sina hii hapa. Na huyu ndiye ameipokea Mangungu alishika. Umeelewa? Na huyu CPI mkutano alifanya mahojiano na nani? Na waandishi wa habari tarehe 23 mwezi wa 8 2003, akiwa anawathibitishia wana Simba na wanauma wa Tanzania kwamba Mo ameweka bilioni 20 na Mo anaendelea kuhudumia timu na hela za usajili anatoa. Huyu huyu CPI. Na ndio maana hata kwenye magrupu watu wanamjibu kwa kutumia nini? Kwa kutumia clip zake. Bwana, mbona mwaka jana umeongea hivi? Leo unaongea hivi? Cha kujibu wana matokeo yake ana left kwenye group. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo. Kwa hiyo anakuwa na kauli mbili mbili. Umeelewa? Alafu sasa hawa ndio walitakiwa sasa. Wale wajumbe watatu wale ndio wakufuata katiba ya Simba. Hakuna ibara yoyote ambayo inaeleza kwamba huyu anatakiwa afanye kitu kama hichi. Umeelewa? Waitishe mkutano, yani wajumbe watatu miongoni mwa wajumbe 7, mwenyekiti wao hayupo, wao waitishe mkutano afu waanze kuongea ujinga. Mkutano kama ule unatakiwa uitishwe na viongozi wote wa bodi au wajumbe wote wale 7, miongoni mwa wajumbe 7 wanatakiwa patikane watano ndio waitishe nini na mkutano wakiwa na ridhaa ya mwenyekiti. Lakini Mangungu anahojiwa anasema hata CPI nao walifanya nini makosa, alafu mkutano wenyewe umefanyikia sehemu sio nini, it is not the right place, wamefanyikia baa wa ukumbi wenyewe wa mabati. Yaani timu kubwa kama Simba unaenda kufanya vikao sehemu kama zile, na maneno walikuwa wanaongea ni ya kashfa. Unamkashfu bosi ambaye watu walimtafuta kwa kipindi kirefu. Kuna vilabu chungu mzima vinatafuta nini? Hakuna klabu isiyotamani kuwa na Mo. Umeelewa? Kwa hiyo alifanya vitu vya kiuni yule CPI. Yaani yeye kaongea hivi, baadaye anakuja anaongea hivi. Kwa hiyo wao wale ndio walitakiwa wapelekwe kwenye kamati za maadili, sio Mo na nani, sio Mo na Haji. Mo na Haji hawajavunja nini kanuni za yoyote nini za katiba, isipokuwa wale viongozi wale wajumbe watatu ndio waliovunja nini katiba ya Simba na kumtukana mwekezaji.
Sawa, kwa kumalizia tu JB, kuna hii kauli ambayo mimi niwe mkweli, nikisoma comment kwenye mitandao ya kijamii wengi wanakuzungumzia sasa, JB umekuwa chawa, JB tayari ni chawa.
Chawa bosi.
Hili wanalizungumza kabisa kwamba JB ashakuwa chawa na tayari unaonekana moja kwa moja kama ulivyowahi kusema wewe kwa upande wa mwekezaji kwa maana ya Mohamed Dewji. Watu wanasema JB ni chawa. Sasa hili unaliwekaje sawa hili?
Kikubwa asikilizi labda naona mpaka mwisho. Umeelewa? Mimi naongea na data na evidence. Mimi ninapoulizwa kwamba Mo alisharudi ndani ya Simba, Simba itakuwaje? Mimi naangalia nyuma Simba ilikuwaje wakati iko na Mo. Umeelewa? Sio umeelewa? Simba ilikuwaje na Mo? Mo amehudumu ndani ya miaka 4 akiwa na Simba kama mwenyekiti wa bodi. Simba imechukua vikombe vyote 4 vya ligi, imechukua makombe ya FA 4, imecheza robo finali 3 za klabu bingwa na 2 za klabu bingwa, moja ya nini? Ya shirikisho. Sijui umeelewa? Huyu chini ya nini? Chini ya Mo. Na niliangalia sajili za Mo. Mo hajawahi kufeli kwenye usajili. Hebu nipe mchezaji aliyofeli wakati Mo anafanya usajili akiwa kama mwenyekiti wa bodi. Twende Mtibwa ndo alipoanzia. Alichukua wachezaji watano. Alimchukua Salim Bonde ambaye alikuja alipata majeruhi, alikuwa mpaka timu ya taifa ndo sentafu, bonge ya mtu. Akamchukua Shiza na Marwani Kichuya. Alifeli. Si aliuzwa mpaka mamilioni ya pesa, aliuzwa Misri. Haya, twende kwa Mzamiru Yassin, mpaka leo bado yupo. Umeelewa? Twende kwa mtu anaitwa Hassan Dilunga, Simba amefeli. Twende kwa Mo Ibrahim, wachezaji watano wa Mtibwa. Akaenda Azam, kachukua Ishmanula, kachukua John Bocco, kachukua na nani? Umeelewa? Shomari Kapombe. Akaenda akamchukua na nani?
Si umeelewa? Haya, twende Yanga. Amechukuliwa Niyonzima, amechukuliwa Gadiel Michael, amechukuliwa na nani? Bernard Morrison. Mtajie mchezaji alofeli hapo. Twende Kenya, alichukua Kayata, akamchukua Kagere, akamchukua na Onyango. Kuna mchezaji alofeli? Twende Uganda, akamchukua Manuel Okwi. Niambie mchezaji gani alofeli hapo?
Zote hizo ni sajili za Mohamed Dewji.
Sajili za Mohamed Mo. Twende wapi? Mozambiki. Ameenda kumchukua nani? Jose Luis Miquissone. Simba akaja akamuuza bilioni 4. Twende Zambia, akamchukua Chama, akamchukua Alibwalia. Kuna mtu alofeli hapo? Kwa hiyo sajili za Mo ni sajili ambazo hazijawahi kufeli. Sajili zote mbovu zimeanzia hapa baada ya Mo kuachia kurudi huko. Kwa hiyo wewe, mimi nikimuongelea Mo, mimi naongea kwa data. Wewe njoo sasa unipinge kwa nini kwa data? Na ndio maana nikasema Simba kuna vitu muhimu vinatakiwa virekebishwe. Maana yake hivi vitu vitakuja vitambana Mo kwa akili ya Watanzania wengi wanavyoona. Lakini hapana, ni kuweka uhalisia nini wa kampuni ya nini ya Simba kati ya Mo na nani na Simba. Umeelewa? Lakini sio kama tunamtetea Mo. Mimi nilishaongea sasa kuhusu mwaka jana kwamba Mo baili atuletee wachezaji wanaweza kutupeleka nusu finali mwaka juzi. Akaenda akachukua kina Lalibwali, akachukua kina Miquissone nani? Si ile timu. Chupu chupu twende nini? Twende nusu finali. Tumetolewa na Kaizer Chiefs tofauti ya goli moja. Ni mimi huwa simtetea kwenye maslahi ya Simba, mimi huwa simteteagi mtu. Sawa, kwa mfano kama ile swala la wawekezaji watatu, mimi bwana aliongea kwamba tunatakiwa tuwe na wawekezaji watatu. Tusimtegemee Mo peke yake. Na anataka uwekezaji ukamilike. Umeelewa? Sasa na mimi cha Mo kwa vipi? Mimi simtetei Mo, mimi natetea maslahi ya klabu yangu. Umeelewa? Sasa wewe jiulize, mtu wakati yuko kwenye madaraka tumechukua vikombe vyote, katoka tu vikombe vyote vimepotea, mpaka nani za sifa za Simba zote zimepotea. Sasa karudi tusizungumzie kwa mazuri. Kwa hiyo huyu anayezungumza huyo kwanza ni mwana Yanga. Wana Yanga watu wa upande wa pili hawana furaha kabisa tangu wasikie Mo amerudi ndani ya Simba, kwa sababu wanajua nini kinachoenda kutokea. Umeelewa? Yaani Mo ukitia mguu naye anatia mguu, ukitia ngumi naye anatia ngumi, ukipiga kichwa naye anapiga kichwa. Ndio Mo alivyo. Umeelewa? Kwa hiyo sajili zitakuwa bora. Wao walikuwa wanataka tukae na huu uongozi wetu tu, bosi wetu awe pembeni, ili Simba ikose nguvu, lakini sasa wanajua kabisa. Mimi shehe nakupa mfano. Wewe una familia? Hivi ukiwepo nyumbani siku ya Jumapili, chakula kinacholika Jumapili na chakula kinacholika wewe haupo, mkeo hayupo, wote mmetoka. Mmemwacha mfanyakazi tu na watoto. Chakula kinacholika kinakuwa sawa? Siku ya weekend nenda nyumba zote utakuta vyakula vinapikwa bora, ndizi za nyama zitapikwa, nyama, samaki, nini. Baba yuko nyumbani na ndio maana wageni wanakuja. Sababu mzazi anajua kabisa bwana alikuwa nyumbani, wageni wanaweza kaja kumtembelea. Umeelewa? Lakini siku za kawaida kila mtu ana shughuli zake, watu waenda kazini, inacho bajeti ya kawaida. Lakini baba hawezi kukubali, yani chakula siku yuko nyumbani na familia yake, chakula kipikwa kibovu, ameingia mgeni ghafla afu baba yupo, inakuwaje? Ndio mimi ninachofananisha na Simba. Yaani Simba Mo ndo kama baba, Simba ndio familia. Kwa hiyo baba sasa amerudi mwenyewe, yuko nyumbani. Yaani ndio tufanye kama weekend msimu huu. Mo yupo. Kwa hiyo bajeti atakayotumia ni kubwa ili kuhakikisha chakula kinakuwa bora. Umeelewa sio? Sasa mimi nikisema hivyo ndio sema mimi cha wa Mo. Mimi cha wa Simba Sports Club. Yaani mimi naangalia Simba.
Sawa, tulikuwa na wakati mzuri sana kwa muda wote, mtazamaji wa Kajenjere TV. Naitwa Rashid Kasim. Usisahau kushare, lakini pamoja kucomment, lakini kulike. Kama bado hujasubscribe, na kukumbusha usiache kusubscribe TV yako bora uliochagua kutazama Kajenjere TV. Tulikuwa naye hapa GB64 ambaye ilibidi tu tumtafute atueleze mbona kumefanyika tena kikao cha wanachama wakati tayari mwenyekiti alishajitokeza hadharani na kuzungumza kwamba hakuna shida yote ndani ya klabu na sasa wanakwenda kuijenga Simba bora. GB amefunguka hapa kila kitu na umemsikiliza. Asante sana mpaka wakati mwingine.